Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, Mhandisi Mshamu Munde, amewataka vijana wa wilaya hiyo kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali kwa ajili yao. Mhandisi Munde amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya siku 4 ya kuwajengea uwezo kutambua fursa na kushiriki katika uandaaji na utekelezaji wa sera zinazohusu vijana yaliyoandaliwa na asasi ya Social Information and Facilitation na kufadhiliwa na Foundation for Civil Society.
Nimesikia mimi mwenyewe nimeshuhudia kwamba mmepata fursa hata ya kujua sera ya vijana, sera ya taifa ya vijana ya mwaka 2007 ambayo inaelezea fursa ambazo vijana mmewekewa mbele yenu, na pengine mpaka kabla ya mafunzo haya wengine walikuwa hawazijui kabisa. Kuna mfuko wa mkopo kwa vijana. Vijana mlikuwa hamfahamu kabisa, watu mnahangaika na mitaji, pengine mna mawazo mazuri kabisa ya kufanya biashara au kufanya shughuli zozote zingine za kimaendeleo ikiwa pamoja na kilimo, lakini mlikuwa mjui mpate wapi mikopo. Serikali pia ina fungu la 10 ambayo ni 10% ya wanawake na vijana, ambayo 5 ikiwa ni ya vijana, na bahati nzuri kwenye vijana humo humo kuna wanawake. Kwa hiyo nadhani kwa wanawake ni advantage. Kwa hiyo 5% ambayo imewalenga nyinyi, ambayo ni 5% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri nchi nzima, iko kwa ajili yenu.
Aidha, Mhandisi Munde ameipongeza asasi hiyo kwa kujitoa kwa ajili ya vijana. Mratibu wa mradi huo Hashim Mohamed ameelezea lengo la mafunzo hayo.
Vijana walikuwa hawajajitambua, lakini baada ya mafunzo haya vijana wameweza kujitambua kwamba wao ni akina nani, wana wajibu gani na wana haki gani katika swala zima la ushiriki na ushirikishwaji katika vyombo vya maamuzi katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini pia vijana wameweza kutambua fursa ya kuwa pamoja, kujiunga pamoja. Wakati serikali inaandaa utaratibu wa kuleta baraza lao la taifa ambalo litashuka mpaka ngazi ya chini, sasa hivi wameona kumbe kuna umuhimu wa kuweza kuunda majukwaa ngazi ya kata pamoja na ngazi ya wilaya, ikiwezekana ngazi ya vijiji, ili wawe tayari baraza linapokuja wanatoka kwenye majukwaa wanaingia kwenye mabaraza. Kwa hiyo utaratibu wa uendeshaji utakuwa ni wa kisheria wa kuhamasisha amani na kushiriki katika shughuli za kimaendeleo.
Wakizungumza na MCL Digital, baadhi ya vijana hao wameelezea manufaa walioyapata.
Mwanzo nilikopo sitambui fursa zangu mimi nikiwa kama kijana. Kama kijana ni nguvu kazi ya taifa.
Kijana anatakiwa azijue fursa zake, azijue kupambana na changamoto ambazo zinamkabili. Pia katika wilaya yetu ya Mkuranga tuna bahati ya kupata viwanda, lakini vile viwanda vimekuwa vikimkandamiza mwana Mkuranga kwa kumlipa malipo madogo yasiyomnufaisha na utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo serikali tunaomba tusimamie hili na lituone kwamba vijana wa Mkuranga tuna changamoto hizo, wasimamie katika kupata haki ya vijana.
Mafunzo hayo yamehusisha vijana 60 kutoka katika kata 6 za wilaya hiyo.